Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion leo Emmanuel Mbasha imembidi aweze kufunguka kwa kina kabisa juu ya ugomvi ambao unaendelea kati ya Alikiba pamoja na Shilole. Nadhani utakuwa umesikia watu wengi wakiwa wanazungumzia ugomvi huo. Tumepata stori za Snura, tukazipata stori za Nuh Mziwanda, tumezipata stori nyingi sana. Watu wameibuka wakafunguka mengi, kila mmoja akizungumza kile ambacho yeye alikuwa anajisikia. Sasa leo miongoni mwa watu ambao wameamua kuja hapa na kuzungumza ni Emmanuel Mbasha, moja kati ya waimbaji wa mziki wa Injili, lakini ni moja kati ya watu ambao wana ukaribu na Shilole, wana ukaribu na Alikiba, wana ukaribu na wasanii wengine ambao wanaimba mziki ambao sio mziki wa dini. Na Miss Billion nadhani pia ni miongoni mwa watu ambao unamfahamu Emmanuel Mbasha vizuri.
Yes.
Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimekuja kuleta shida hapa ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Shilole pamoja na Alikiba.
Alikiba. Yeah.
Emmanuel Mbasha unamzungumziaje?
Emmanuel Mbasha, kusema namzungumziaje? Oh, ni ngumu. Ila ninachoelewa ni mtu kwa muonekano anaonekana ni mtu ambaye anajiheshimu.
Yeah. Ndio.
Yes, lakini pia yuko vizuri kwa maana ya kwamba anaweza akawakilisha jambo lolote lile vyema.
Okay.
Lakini kwa kusema ya kwamba kwa ukaribu sijawahi kuwa naye karibu, sijawahi kuwa naye karibu kusema kwamba ndamfahamu labda ana hiki na kile hivyo, lakini kwa muonekano naweza nikamdefine hivyo nikiachana na habari za mitandao.
Ile deep deep sana. Yeah. Haukumbuki kwamba kuna mtu ambaye ushawahi kupigwa mbata na Adam Chomvu?
Yes, ndo maana nakwambiaje, yani tukiachana na habari za mitandao naweza nikamdefine hivyo. Yani naweza nikamuelezea kwa namna hiyo.
Yeah, okay. Kwa habari za mitandaoni unazozifahamu?
Lakini tukija kwa habari za mitandaoni, binadamu kupishana ni kawaida Bili.
Yeah, sure.
Yaani kugombana, kufanya nini, kukwaruzana ni kawaida.
Ni jambo ambalo inaweza likajitokeza.
Umezungumzia kuhusu Adamu na Mbasha, hilo pia nadhani ni vitu vya kawaida.
Yes.
Kwa sababu mwisho wa siku ili uhusiano wenu ujengeke sana, ni lazima mgombane alafu mpatane.
Yeah. Quarrels lazima zitokee wanasema.
Yes, ni lazima mgombane alafu mpatane, ndo uhusiano utakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo na
Ushawahi kutwangana na mtu alafu ikapotea?
sijawahi kupigana, lakini kugombana kawaida.
Mwana Has Billion, tuendelee tu na Emmanuel Mbasha, tusiende mbali.
Kwanza mi napiganaje Bili nilivyo hivi jamani? Mi unaona umwili wa kupigana kweli?
Emmanuel Mbasha ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi, maana inabidi mengine tuachane nayo.
Okay, let's go.
Yes, kwa sababu Mwana Has Billion uhalisia ni kwamba mtu anakuntika vizuri tu.
Wapi?
Emmanuel Mbasha ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: nimetafakari sana hili swala la Shilole na Alikiba na nikajitahidi kujaribu kukaa kimya, lakini naona kama nitakuwa sijatendea haki nafsi yangu ya mlezi wa waimbaji wote wa nyimbo za Injili Tanzania.
Nafasi. Oh yeah.
Nafasi yangu ya mlezi wa waimbaji wote wa nyimbo za Injili nchini Tanzania. Biblia inasema hivi: heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Mathayo 5:9. Naomba niingilie swala hili kwa kupatanisha kwamba Alikiba, wewe ni msanii mkubwa na wa muda mrefu. Nadhani nimeanza kuzisikiliza nyimbo zako wakati Shilole yuko Igunga anapika vyakula stendi. Wewe ulikuwa tayari umeshakuwa ni star. Wakati huo unatesa na ule wimbo wako wa Nakshi Nakshi Mrembo ambao nadhani Miss Billion pia atakuwa anautambua.
Sana.
Hivyo basi, King Kiba, kwa ukubwa wa sanaa yako na ukongwe ulionao, kwa kweli umefanya kosa la kiufundi kumtaja Shilole kwenye interview yako. Sisemi kwamba umemkosea, ila ukweli ni kwamba umempandisha mno, ndiyo maana hata yeye anadandia hilo tawi kama kiki ya kupandia, maana hiyo ni golden chance ambayo ulipaswa kumpa mtu kama Feruzi ambaye ameshapotea kwenye game na wakati kipaji bado anacho. Yawezekana ulifanya kwa nia njema bila kujua nguvu ya neno lako dogo linaweza kumpandisha underground, lakini sasa unaona sasa hivi Shilole kawa gumzo.
ndio anapata hadi interview kwa sababu tu kaongelewa na Alikiba. Lakini kwako rafiki yangu Shilole, nikushauri pia, kiki hii panda nayo kwa akili nyingi, maana unavyojiingiza mzima mzima kwenye bifu hii unaweza ukapotea wewe na kibanda chako cha chakula, na maana ukateketea kwa sababu unataka kupambana na mtu ambaye ni mkubwa mno kwako. Hivyo nenda pole pole.
Oh yeah.
Nadhani mme wako inabidi akushauri kuwa wewe ni mwanamke na mama wa watoto, hivyo jitahidi kuwastahi wakubwa zako wanapokukosea. Kukaa kimya hakuna tatizo, maana sifa ya mwanamke ni staha. Kwangu mimi mwanamke wangu akimtukana mwanaume mwingine huwa ninahesabu kama ni ujasiri, ila anasema huwa sihesabu kama ni ujasiri, ila huwa najua kama amekuwa jasiri wa kumdhalilisha mwanaume mwenzangu, ipo siku na mimi atanidhalilisha. Hivyo nakushauri mume mpya wa Shilole, jitahidi kumdhibiti mkeo, maana hayo mambo anayoyafanya yanakushusha wewe pia. Ila nimalizie kwa kusema kuwa Shilole na Ari wote nyie ni marafiki zangu na marafiki wa karibu sana ambao mmewahi hata kunitembelea nyumbani kwangu. Naomba msameheane na muanze upya kwa maslahi ya sanaa zenu na watu wenye akili kubwa wanaowafuatilia wote. Akamtagi ati Shilole na baadaye akaandika Alikiba. Kwa Alikiba hakumtagi, na nimejaribu kusoma hii yote sijaona sehemu ambayo amemtagi. Sijajua kama labda kuna tatizo ama kama labda Alikiba alishai kumblock, I don't know.
Yeah.
Lakini pia Miss Billion ni mmoja kati ya watu ambao pia amepata time ya kuweza kuliona hili. Umesikia pia?
Mi pia, yes, mi pia wakati umenipa nisome huo ujumbe nikajiuliza why Shilole, yani Shilole ametagiwa, amekuwa tagged kwenye hii post alafu Alikiba hajananili. Lakini mwisho wa picha nikasema ya kwamba pamoja na kuwa hajamtagi Alikiba lakini bado Emmanuel Mbasha ameongea maneno ya busara yenye hekima mazuri.
Yeah, na ameongea kwa kina sana.
Yes, yani ni ameongea kwa utulivu wa hali ya juu sana.
Nadhani pia Mwana HAS_BILLION atakuwa amepata nafasi ya kuweza kusikiliza kile ambacho kimeongelewa. Mwana HAS_BILLION, nitumie hii nafasi kuweza kuuliza kwa upande wako. Unahisi ujumbe huu una nguvu gani kwa upande wa Shilole na upande wa Alikiba? Lakini pia yapi ni maoni yako kulingana na kile ambacho umekisikia? Niambie kwa njia ya comment. Miss Billion ni miongoni mwa watu ambao pia nadhani wanamfahamu Shilole vizuri.
Ndio.
Shilole ni miongoni mwa warembo ambao ukisema unasimama na kuzitaja sifa zake, nadhani pia hata Mwana HAS_BILLION atakuwa anazitambua.
Wacheshi, mcheshi, kiukweli yuko vizuri, mcheshi, mkarimu. Unajua sisi tukiwa tunaenda kazini tunakutana na changamoto nyingi, unajua hilo.
Yeah, sure.
Lakini miongoni mwa vitu ambavyo nishawahi kuhudhuria kwa Shilole, ikitokea changamoto yoyote ile inayotuhusu, huwa yuko pale anatetea sometimes.
Yeah.
Kwa hiyo namuona ni yuko vizuri, ana huruma pia.
Yuko hivyo. Ujumbe wa Mbasha Mwana HAS_BILLION tumesogeza kama ambavyo umeweza kusikia, na kazi yangu mimi ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita. Of course pia natambua wewe ni miongoni mwa watu ambao utakuwa umesikia na umejionea kile ambacho kimejitokeza. Kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukusogeza karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea, na ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwasemea HAS_BILLION, lakini pia usisite kuniambia yapi ni maoni yako kulingana na ujumbe ambao umeusikia. Je, Alikiba na Shilole nani ambaye ana makosa kwa mwenzake? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.